Angaza Maisha na Saadati TV. Naam. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wangu wa Saadati TV online na mpenzi wa Saadati TV. Hakika leo tumepata mgeni mkubwa sana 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 sana. Furaha kwetu sisi wapenzi wa Saadati na watazamaji wangu. Huyu mgeni atajitambulisha ni nani na ametokea wapi, alafu kisha tutaendelea na habari zetu. Shekhe, karibu sana.
Shukrani sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za safari?
Alhamdulillah, bukheri wa afya salama.
Pole na safari bwana.
Tunamshukuru Allah.
Ndio.
Kama zilivyo kauli za wacha Mungu, msafiri kakiri.
Ndivyo.
Msafiri kakiri, sio kafiri wanavyosema, msafiri kakiri.
Si kafiri vile wanavyozungumzaga. Mashaallah.
Hali zote unazokutana nazo unakubaliana nazo ili safari ifike.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo msafiri kakiri, alhamdulillah, yote tumekiri, nimefika kwenye miji yenu, kwenye himaya yenu.
Ndivyo. Asante bwana.
Yote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam,
Asante. Mtazamaji wangu anataka kufahamu wewe unaitwa nani na unatokea wapi na una cheo gani?
kwa majina kamili.
Fafanulia taarifa mzima ya msiba mpaka kufikia hatua ya kufikia hapa ilipofikia leo.
Kwa upande wangu itakavyo imenyoka, tarehe 19 nilikuwa Dodoma, tarehe 20 pia nilikuwa Dodoma.
Naam. Ndivyo. Naam.
Sasa tarehe 20 usiku na timu yangu kitengo cha habari, sasa tulihudhuria bungeni kwa masuala ya nchi.
Naam. Ndio. Sawa.
Ukiona ni wa viongozi wa twarika, lakini tulikuwa bungeni, kuna reference inasema hubu watu na minal imani, yani viongozi wa dini ni amri hiyo, kuipenda nchi yako ni sehemu ya imani, hubul watana minal imani.
Naam. Ndivyo. Ya imani. Sawa sawa.
Kwa viongozi wa twarika pia wanatakiwa waonyeshe wanaipenda nchi.
Mashallah.
Nilikuwa ziara ile, lakini usiku wa kutoka tarehe 21 hatukujua kitu gani kilituambia safari tuanze saa 7 ya usiku kurudi Arusha.
Asante. Kutoka Dodoma.
Sasa kutoka Dodoma. Kwa hiyo tukirudi sisi tuna hamu ya kurudi Arusha kwa sababu tuna programu za kitengo cha habari kwenye twarika.
Sawa.
Asubuhi ya kupambazuka, gari ya usiku, ina maana taarifa inakuja message ya inna lillahi wa inna, huu ndo ukweli wa taarifa yake.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kwa haraka tulijihisi kwamba tunatoka Dodoma hatujui, lakini tumeingia Arusha ndo tunakutana na hilo. Kwa hiyo kwa haraka kwanza tutoe shukurani kwa walio anziwa na jambo wakiwa Dar es Salaam, mkiwemo na nyie kwa namna mlivyo tayari.
Sawa.
Ilivyoingia taarifa ni tarehe 21.
Asante.
Kwa hiyo tarehe 21 ina maana maandalizi ya Dar es Salaam, Darwesh alikuwepo na wote katika watu yani na hapa sina uchoyo.
Mashallah.
Kwanza kuwashukuru watu waliofanya haraka, kwa sababu tuliona kwa Dar es Salaam sio mwishi wa huku, yani sio mwenyeji wa huku, ni mgeni alikuja, lakini namna alivyokirimiwa na wale watu na timu ya vijana waliowalea tangu zamani, alhamdulillah, bila kificho tunawashukuru, walilishika lile jambo mpaka na Mufti Sheikh Abubakar Zubeir, Mungu amjalie kwa maneno yake, na wote waliofuatia Sheikh Walidi na wengine wote, lakini na vijana wa twarika waliosimama, basi walifanya maandalizi ambayo sisi tuliyaona kwa habari, sio live.
Asante. Sawa. Naam. Bin Ali bin Mbwana. Mashallah. Naam. Asante. Asante.
Shukurani pia kwao walivyofanya. Sisi kule tukaanza maandalizi ya kupokea msafara wa Alhabib Almarhum Said Sheikh Swaibu Sujada Sheikh Salum Ibn Mubarak Gaharani.
Asante. Asante.
Ilikuwa ni hivyo, kama tunazungumza hivi inakuwa kama ndo sasa kwama tunafanya maandalizi ya mapokezi yake.
Ndio.
Msafara umeanza usiku na waliotoka Dar es Salaam na wote.
Naam.
Sasa mimi naanza kuelezea vizuri pale tunapopokea mwili.
Sawa.
Timu ya kwanza ilikuwa ni itoke na gari kumlaki kulaki mwili wa bwana mkubwa Kilimanjaro Moshi, kwa maana pale lazima ndiyo kuna chanzo.
Asante.
Background story ya maisha yake alivyopata malezi ya Sheikh Saleh, alianza athari laula al-athari lama badat al-asrar, alianza athari ya dini kwa kufundisha chuo cha Izadini.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo alifika Izadini akapokewa, ndo alifu zake zilianza pale, akatutengenezea vyombo vya twarika ambavyo vimejificha na vingine viko wazi. Baadaye walikwenda mahali alipolelewa na kisha msafara ulikuja Arusha. Mapokezi ya msafara kuja Arusha, alhamdulillah, Yaani tunaisema alhamdulillah, kiroro unaona lisinge kuwepo, lakini lazima useme yani lisinge kuwepo.
Ndivyo. Alhamdulillah. Sawa sawa.
Mapokezi yalikuwa mazuri, hayakuwa na tabu, lakini kauli iliyo kubwa tulichojifunza kwake tangu tukio la Mungu kumhitari, kila kitu kilifanyika kwa karama alizopewa yeye.
Ndivyo. Sawa. Sawa.
Haikuhusika serikali, bali ilishuhudia.
Wallahi.
Haikuhusika twarika, taasisi, bali dini ilitekeleza mambo yake kupitia viongozi, lakini haikuhusika serikali, ila serikali ilitambua.
Wadini. Alhamdulillah.
Maanake kwa ukubwa wake tangu historia za nchi ni watu watano na nini, sisi hatuingii kwenye mambo ya politics. Kwa hiyo tulipokea mwili na ratiba zake zikaanza kwa maelekezo yake.
Asante.
Kwenye malezi ya twarika kuna vitu viwili. Unaweza ukasema tunapanga ratiba yetu hivi, lakini utaratibu wa twarika ukaingilia, huo mnaacha ile, mnafuata utaratibu wa kiwali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata zile ratiba zetu tulivyokuwa tumepanga, anakuja kwamba atafikia mahali fulani, baada ya mahali fulani itakuwa hivyo, badala yake ilikuja ni ratiba zao za mawali.
Ndivyo.
Mwili ulipopokelewa huwezi kuufungua mwili, uliingia nyumbani kwake, tayari taarifa imekaa, timu zijipange.
Sawa.
Tunawashukuru viongozi Alhabab, twarika zote ziliingia kama walijiandaa.
Sawa.
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba tulipokea kwa hali ilivyo, na ni kazi ngumu, na taratibu za maziko pale pale ziliendelea.
Ndivyo. Asante.
Na kwa vile kila jambo lilikuwa limepangwa, likitoka hapa litakwenda hivi, tunashukuru sana. Lakini ajabu ya maziko hatuachi kuzungumza.
Sawa.
Dunia lazima itajiuliza, lakini wakuulizwa saa nyingine ni Saadat Online au sisi vijana tuliolelewa, ukweli ni huu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Mwili ulivyoshuka Oysterbay kuna kilomita 1 kasoro mita kama 100. Jeneza lilitua mikononi kwa watu, haikuruhusiwa tena kutembea kwenye gari.
Kwenye gari. Asante.
Na huruma tulizotaka tuambie vijana tuweke gari, wakasema kama gari itabeba watu wote tutaingia naye, lakini kama gari haiwezi kubeba watu wote tuachieni babu yetu, baba yetu, shekhe letu. Kwa hiyo kutoka Oysterbay Main Road, barabara kutoka Arusha Singida Dodoma, alipokelewa paka ngome ya Twarikatul Kadiria kwa mikono, na baadaye alifaa sala na taratibu zote.
Sawa. Ndio.
Mwili ulitakiwa utoke hapo uende mjini kati, msikiti wa Bondeni kwa shehe wa mkoa, naye isaliwe jeneza.
Sawa.
Wanaume walisema mwili wa yule bwana mkubwa hautapanda kwenye gari, utukalie sisi.
Sawa.
Na hapo tukiwa haraka haraka, kwa mtu mwenye kuelewa, kuna kilomita isiyopungua 7 kilomita, yani hizo kama sio 7 5, kwa sababu vipimo hivi mara nyingi wanakuwa watu wa TANROADS.
Ndio. Ndio.
Lakini kutoka pale Matejo uende mpaka ufike kule kuna wastani wa kilomita hizo, mwili ulikuwa mkononi.
Sawa.
Tunawaomba tuweke kwenye gari, wasema gari litapata thawabu ipi, sisi ndio tupate?
Thawabu.
Kwa hiyo wastani wa masaa 3 barabara ilifungwa na umati ule kama ulivyoonekana kwa vipande, lakini tuliona live na drones zilivyofanya, dunia inajua.
Sawa. Sahihi.
Alikwenda bondeni, na kutoka bondeni sasa, kutoka bondeni baada ya kusaliwa anatakiwa atoke hapo aende mpaka Ngusero, ni usawa wa Field Force. Watu wa TANROADS ndio wanajua zaidi, lakini kuna kilomita zisizopungua 8 9 kuendelea au 10. Kwa hiyo ulikwenda mwili.
Ndivyo. Kwa
Tunawaomba sisi kama viongozi tuweke basi kwenye gari. Asema gari lipi, labda hilo gari na tulibebe na lenyewe. Wanachotaka ni kubeba. Kwa hiyo mwili ulikwenda, na kwa masaa Mungu aliyowapangia ilikuwa ni saa 12 kwenda saa 11 kwenda saa 12 ndipo maziko yake yalitimia.
jeneza
Idadi ya watu sio rahisi kusema, tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu walikuwa barabara ya lami, barabara kwenda Field Force inayotoka Ngusero.
Sawa.
Kuna watu wako kule hawakuweza kufika ndani ya wastani wa mita 500, ilikuwa ni watu wamejaa.
Sawa.
Kwa hiyo tuliwaambia watu kule hakuna haja, ukishika tu lile jeneza hivi rizika, sio paka ulibebe, ukilipapasa hivi ndivyo kiwango chake.
Asante. Imetosha kabisa.
Tuseme hakijawahi kutokea, na kama kitatokea kitafuatilia hiyo, lakini tunashukuru maziko yake yalikuwa sawa na haikuhusika tu Tanzania na mikoa yake, lakini alhamdulillah nchi ya kwanza ilikuwa Kenya.
Sawa.
Uganda walichelewa walikuja, lakini Rwanda waliingia muda ule ule. Alizikwa na watu kutoka nchi zaidi ya 3.
Mbalimbali. Mashallah.
Tutasema Kenya ilikuwa ya kwanza kwa sababu kijana wake Abdul Qadir ibn Yahya Sharif kutoka Mombasa, baada ya kumaliza hauli ya Sharif Salim tarehe 17 ya yeye alikuja Dar es Salaam kwa akakutana na hiyo hali.
Sawa.
Itakuwa nimeielezea sehemu ya pili.
Mashallah.
Kwenye wataalamu wa habari mnaweza kuikuza zaidi, mnaweza kuiboresha sana kama kuna la tatu.
Asante. Mimi nashukuru. Katika hapo sehemu ya pili, mtazamaji wa Saadati, kwanza ukumbuke anayezungumziwa hapa ni Mti Mkavu.
Na hakika
Huyo ndo maarufu kwa jina la Mti Mkavu, mzee wetu. Mwenyezi Mungu amlipe hapo alipo. Ni sharifu lakini walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
amin,
Kwa maelezo haya tutosha, unajua kabisa huyu ni walii wa Allah, sio mchezo.
hakika wale
Maana yake kwa kushuhudia watu walikuwa wengi. Kilomita nazungumzia zilikuwa chache, lakini zaidi ya kilomita 15 watu walikuwa wanatembea na mguu, kwa sababu ni muda sisi tulikuwa tunafuatilia live unarushwa, sisi tulikuwa tunafuatilia tukaona muda ambao watu wanavyotembea, sio mchezo.
walikuwa wengi sana. Sahihi,
Hakika ni jambo zito sana. Lakini ukumbuke huyu tunayezungumza naye hapa ndo katibu wa zawia hiyo, lakini pia ni mwanahabari. Kwa hiyo anatupa habari ambazo ziliokuwa sahihi, si za kukimbiza wala si za kupepesa macho.
ala,
Hakika tunapata habari zilizokuwa sahihi kabisa. Na Saadati itakuwa inakuletea historia ya shekhe huyu kila baada ya muda, utapata historia hususan kupata kwa viongozi hawa wakubwa ambao tuko nao.
inshallah, hakika
Ushafahamu hivyo? Kwa hiyo bado tuko naye hapa mzee shekhe wetu, lakini pia huyu ni khalifa, licha ya kuwa mwanahabari mkubwa wa taasisi hiyo, lakini pia ni katibu, lakini ana cheo kikubwa cha kuwa yeye ni khalifa. Kwa ni kiongozi mkubwa wa dini tuliokuwa naye hapa, ni wa kukumbatiwa sana. Shekhe, mzee ameondoka, lakini unafikiri kwamba anapoondoka mtu mkubwa huwa mara nyingi kunakuwa na kiongozi ambaye alisimikwa.
sahihi. Tayib.
Tupe maelekezo au ufafanuzi zaidi. Saadati nataka kufahamu kwa sababu inafuatiliwa na watu wengi wa dini na huyu ni kiongozi wa dini, wanataka kufahamu wewe kama mwanahabari lakini katibu wa zawia, je, hili aliliweka au hajaliweka wazi na liko likoje?
Katika sehemu kila mtu ana uoga wa kuielezea, kila mtu mwenye uchamungu ana uoga wa kuielezea, ni hapo ulipolenga hapo,
Naam, na ndo sehemu ya tatu ya mwisho hiyo, sehemu nzuri kabisa.
na hata anayezungumza huwa anamuomba Mwenyezi Mungu amjalie lenye atalizungumza litakuwaje, yaani katika sehemu ambayo ni sawa.
Naam, sawa sawa, endelea.
Twarika kama twarika ina kanuni zake na sheria, ili lazima lifahamikane.
Ndio, sawa sawa
Na twarika ya Razikia akiwemo yeye pamoja na wengine wote kwenye twarika zao, kitu walilinda siku zote ni kanuni ya twarika na sheria zake.
sawa sawa sawa. Naam, sawa,
Hadha mabuniyu, kama ilivyoandikwa, hii imetengenezwa kutokana na Qurani na Sunna.
ndivyo,
Haya maneno yanahitaji utulivu na kumwomba Mwenyezi Mungu sana. Ina kanuni zake na sheria zake na taratibu zake, kwamba shekhe wa twarika anapokuwa Mungu amemkhtari, muda wake umefika.
sawa, ndio.
Kwa twarika tu hii twarika Tulkadiria Razikia Jilania, unaangalia kwanza shekhe alikuwa na watoto, imekaa vizuri, kwa maana reference inaonekana mtoto wa shekhe ni shekhe wako, imekaa vizuri.
Naam, nakuelewa, sawa sawa, uko vizuri.
Hapa kwenye kanuni hatutaangalia yeye yukoje, ameshika dini, amefanyaje, ila tutamkunja kwa adabu na heshima ya baba yake.
Sawa,
Sasa asimame kama anamwakilisha nani?
baba yake, asante.
Baba yake. Hii ni kwenye sile sile yao, imekaa vizuri, kwa maana mtoto wa shekhe ni shekhe.
Sawa, uko vizuri, sawa
Sasa si muridi tulionao, yani kuna kitu lazima mkijenge. Kama shekhe wenu ameondoka, kwanza mnamheshimu, mnamtambua mtoto wake mkubwa.
sawa,
Kama ni wa kike itakuwa hapana, akiwa ni wa kiume sasa atasimama kwa heshima ya nani?
ndio, hususan anatakiwa kiume, sadaka ya baba.
Haijalishi yeye ana adabu zipi na nini, lakini atapewa hiyo heshima, na tunaamini burhani ya baba yake itafanya kazi na ya mawalii itakiwavyo.
Sawa sawa sawa, mashallah.
Sehemu ngumu sana ambayo inawapa watu tabu kueleza. Sayyidina Ali kama alivyosema, sijui kama nakaa vizuri.
Naam,
Sayyidina Ali karamallahu wajha, unaweza kuona hapo anamzaa Hasan na Hussein.
ndivyo ndivyo,
Twarika inaanza kuanzia kule, ainaga mchezo mchezo na usanii kwa watu wenye kufuata twarika mpaka ilipofika kwa Sharif Saleh akitoka Maka na kuja nchi zote za Afrika mpaka na hizo za nje, akawakabidhi na yeye Saidi Sahibu Sujada na yeye akapewa majukumu.
sawa sawa Ndio.
Imekaa vizuri?
Sahihi kabisa.
Kwa hapa nafikiri nazungumza na watu, naomba Mungu awajalie waelewe.
Asante bwana.
Mtoto wa shekhe ni shekhe.
Umeeleweka mzuri.
Akishaondoka shekhe, mtoto wake mkubwa ashika adabu. Hujui utajuzwa na makhalifa alowalea.
Sawa.
Shika heshima nani?
Ya shekhe.
Shekhe wa twarika atakayeongoza kwa renki zake hakuna ajuae. Si kwa usomi huu, si kwa haya tunayoyaona. Hiyo inatengenezwa na wenye twarika ambaye ni kuanzia Sayyidina Ali karamallahu wajhahu.
Sawa. Waja.
Si mipango yetu.
Sawa.
Okay, sehemu ya tatu. Unajua wewe utanielewa, utanisaidia kuwaelesha watu.
Sawa.
Sehemu tumesema sehemu ya kwanza mtoto wa shekhe alio mkubwa ni shekhe.
Ndio.
Na wale wote walioko sasa wasinyang'anyane hawa.
Ndio.
Waheshimu mkubwa alikuwa yule. Imekaa vizuri?
Sawa.
Na kwenye sehemu ya makhalifa wasiwe na tamaa kwamba mimi shekhe alikuwa akinihagi, akinipenda, bado una zile renki za ile kazi yake, ile kazi yake ni uteule.
Penda sana.
Wewe utasimama kama khalifa, endesha majukumu yaliyokuwa umeelekezwa, tena usipitukie, usipinde pinde, kwa dhati kweli, kwa yakini.
Sawa.
Ukiwa hauna nia ya kukosea, kukosea ni bahati mbaya, na ukijuzwa utajua, utarudi kwenye mstari.
Sawa.
Naenda sehemu ya tatu yenye utata zaidi. Hapa kuna shekhe na wanawe, shekhe na muridi wake, twarika na shekhe wake. Sehemu ya pili. Sehemu ya tatu alikuwa na taasisi kama mwenyekiti wa Twarikatul Qadiria Arazikia Aljailania,
Mtazamaji wa Saadati TV, huyu ni katibu wa hiyo taasisi, lakini ni kitengo na vile vile ni mkuu wa kitengo cha habari kwenye hiyo taasisi, lakini pia ni khalifa.
kitengo cha habari.
Kwa kuwa muda wetu ni mchache, nilikwambia kwamba hapa kuna vitu vinaendelewa kupikwa hapa hapa Saadati, vitatoka kutoka kwake na kwa wengineo. Kwa leo muda wetu ni mchache, tuishie hapa.
Shukran,
Atuombe dua, alafu tutaendelea kipindi kijacho. Kamatie hapo hapo shekhe kwa sehemu ya tatu, na tukija tunakuja kuanza sehemu ya tatu ya kuanza makhalifa.
shukran,
Na wakumbusha sehemu ya makhalifa ndio sehemu ya tatu, tutaanzia hapo.
shukran.
Shekhe, tuombe dua ili tumalize kipindi chetu, muda umeishia.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka Allah.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru wewe kwa hali zote zitufikiazo na zitakazokuja.
Amin.
Kikubwa tunakuomba ziwe za huruma, ziwe za upole.
Amin. Amin.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla.
Amin.
Majambo yetu ya Rabbi tukiendea dini uyafanye kuwa sahla kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ishifa maradhi na bijai Ahmada.
Amin.
Mungu tunatembea tukijiona wazima, lakini tuna maradhi ya vichwa ya sihiri.
Amin. Amin.
Mungu tusailishe kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Lakini na wale tunaokutana nao Mwenyezi Mungu upe wajihi na swiha na kutusikiliza na kutuelewa kwa yakini.
Amin.
Yale wanakusudia kuyapata Mungu kwa jala yako na baraka ya Mtume wayapate kutoka kwenye vinywa vyetu, yakitoka yawe masafi waweze kunawirika nayo.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyina wasallam.
Amin.
Walhamdulillah. Shukran sana Saadati TV.
Jazakallahu khair.
Shukran.
Bye bye. Wakati mwingine. Asante. Angaza Maisha na Saadati TV.